Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii video bwana ya Zari Boss Lady pamoja na Nillan ambayo nimetoka kusogezea, nadhani pia nitakuwekea ya Nillan akiwa analia baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameondoka South Africa hapa juzi, baada ya Diamond Platnumz kuwa amekwenda huko kusherehekea kwa pamoja birthday party ya Tiffah. Sasa ile ameondoka, Nillan bwana akaanza kulia usiku, anamlilia baba yake asiondoke na nini na vitu kama hivyo, kitu ambacho kikamfanya Zari Boss Lady pia ajihisi uchungu kweli kweli na kudondosha pia machozi. So nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nikusogezee maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
It's just me. What, really? What's wrong? What's wrong? What happened?
What's wrong?
What's wrong? What happened?
Baba, what's wrong?
Okay, talk to me. What's wrong? What's wrong? Talk to me. Look at mommy. Look at mommy.
What's wrong, Baba?
You miss Papa?
Oh, shame.
Listen, baby. Listen, listen.
Daddy, drop the please.
Suck it in. Suck it in. Suck it in. Raphael, take your brother. No, take your brother. He's going to come back tomorrow, okay? Take your brother. Doesn't matter. Take your brother. Take your brother. It's midnight. Take your brother. Sorry, Baba. I love you.
Baba, come here.
Take your brother.
I love you. Come here.
Doesn't matter, Rafi. I cannot be everywhere.
Come here. Stay with me. Come stay with me.
I need to be this.
Come.
I need to be that. I need...
Don't want to stay with me. Did you run? I'm here.
Sorry, sorry, Baba, sorry. You want to go to mommy's bed? I'm going to come find you now. Go to mommy's bed.
Emotional.
Yeah, I know. I know.
Yeah, it was it. I gotta go.
Yeah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema aliyevunja haya mahusiano atalaniwa ise. Huyu akaja akasema hayo mahusiano yalivunjika, yalivunjika tu. Kwamba hayo mahusiano yalivunjika tu, hata wewe pia mumeo au bwana yako anachiti lakini bado uko naye. Alafu kama unamlenga Hamisa Mobetto umekosea sana. Diamond mwenyewe alikuwa akashamchoka Zari Boss Lady, ndio maana alikuwa haishiwi vituko na kumchiti waziwazi. Tukio lililomuuzi Zari Boss Lady ni lile la Diamond Platnumz kumkisi Wema Sepetu, ndio akaamka asubuhi na kutangaza kuwa wameachana, ila tatizo la Hamisa lilikuwa tayari limeshaisha. Yakaja akasema kama Domo angetaka kurudi angerudi kitambo sana, miaka 7 bado mnalialia, na kama umeingia Insta juzi walirudiana baada ya hiyo skendo. Kilichomfanya huyu atoe ua jeusi ni Domo alipokuwa anahagi na Wema Sepetu in public. Wacha Domo, anasema kwamba wacha Domo adate damu mbichi. Anasema kwamba akichoka atarudi. Anasema huyu na atamkubali. Kiki yake yote ipo kwa Domo. Bila Domo anapotea mjini huyo Zari wenu. Okay. So hapa naona wameanza kubishana kweli kweli. Kwa sababu kwamba aliyemteka Diamond Platnumz huyo Hamisa au huyo bwana wako alikuwa anaenda akiwa soba kabisa. Ana maana gani huyo? Kwamba aliyemteka Diamond Platnumz huyo Hamisa au huyo bwana wako anayeenda akiwa soba kabisa. Okay, sawa, hapa naona kuna mbishano mkali kweli kweli kwa huyo aliyesema kwamba aliyevunja haya mahusiano ambaye ni Hamisa Mobetto, Mungu atamlani. Yakaja akasema nilikuwa nalia mpaka nimecheka kwa nguvu da, asijui nyie watu majibu waga mnatoaga wapi. Yakaja akasema pia kwamba kazini kwa Shakibu kuna kazi jamani. Yakaja akasema kuna kazi na si ndogo, kwa sababu kwamba kweli kabisa. Sasa kwamba kwani kidogo sasa ni kazi kubwa. Yakaja akasema nilikuwa nalia ila nimecheka. Yakaja akasema kwamba du akome atafute tu pesa. Yakaja akasema machozi yametoka ila nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba du wewe upigwa ise. By the way huyu hapa anasema Kama Zazi Boss Lady bwana na yeye anamwaga machozi eti kisa mtoto wake kamlilia baba yake. It means kwamba Shakibu ana kazi kweli kweli, kwa sababu nafsi na moyo wa Zazi Boss Lady unaonekana bado uko kwa Diamond Platnumz. Na hii ndo sababu ya wanaume wengi kuchenga au kukwepa kuoa wanawake ambao tayari wana watoto, kwa sababu yule mtoto akilia tu labda anamtaka baba, tayari mama anamkumbuka mwamba. Yule mtoto akiwa tu pale mama yule akimuona yule mtoto anamkumbuka mwamba. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile yule mama kumtoa akilini mzazi mwenzake inakuwa ni kazi. Ndio maana huyu hapa anasema Shakibu ana kazi kweli kweli, kazini kwake kuna kazi. Huyu akaja akasema kwamba kuna upendo mkubwa sana hapa ni ndoto ya kila mama kuishi na familia iliyokamilika. Najua vile Zari anajisikia. Yakaja akasema Shakibu hakuwepo, alikuwa yupo Uganda na kuna voice imevuja. Shakibu alitaka kwenda South Africa, Zari akamkataza na kumwambia atakuwa busy, kitu kilichomfanya Shakibu kumaindi. Na swala lingine, anahisi bado kuna mahusiano ya mapenzi baina ya Diamond Platnumz na Zari Boss Lady. So ndugu kwamba ndugu mnaozani kuwa Shakibu alikuwepo, hakuwepo. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba we Shakibu wanted to move to South Africa to start staying with Zazi Boss Lady, like ku move in kwamba ku move in her house, what anasema it was about. Yakaja akasema kwamba sasa akienda tu mommy's baby, Shakibu atalala wapi? Hapa alikuwa anamaanisha kwamba akienda tu mommy's bed, sio mommy's baby. Unaona bwana. So hapa anasema sasa endapo Nillan akienda kulala kwenye kitanda cha mama, Shakibu atalala wapi? Yakaja akasema atajua ajui, anapenda sana kitonga, watamtandikia godoro sableni, atalala huko. Yakaja akasema yaani wewe kwa sababu kwamba even mami misi baba, akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana hata Zazi Boss Lady anaonekana kamisi Simba, kamisi Diamond Platnumz, na hiyo iko wazi kwa sababu Zazi Boss Lady ametoka machozi, amemwaga machozi kisa Nillan analia. Huyu akaja akasema kwamba I feel you boy, even mama misi baba. Akasema kwamba meti umenifanya nicheke hii comment yako, yaani mie nimewaza pia hivyo hivyo. Unaona bwana kwamba kitendo cha Zazi Boss Lady kumwaga machozi it means kwamba yeye pia kamisi Diamond Platnumz, na ndio kitu ambacho pia nilikuwa naongea hapa kwamba bwana kukaa na mwanamke ambaye amezaa kwa namna moja au nyingine, kumtoa yule mwanamke kumtoa baba mtoto wake kwenye akili yake ni kazi kweli kweli. Ni kazi kweli kweli. Hasa mbaya zaidi ni kwamba ukikuta yule mwanamke anapatana na yule baba mtoto wake, yani kama ambavyo Zazi Boss Lady anaishi na Diamond Platnumz, ile kwa Shakibu inampa shida. Kwa Shakibu ile ni mbaya kwa sababu yani nakuwa ni shida kweli kweli. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.